Niambie mimba ni ya nani? Yaani mimi napata tabu kusomesha. Leo unaletea ujauzito?
Nisamee mjomba, nisamee.
Kirahisi rahisi tu.
Vipi?
Safi dada. Vipi hali ya mtoto?
Hajambo, nimeenda naye hospitali, tumeonana na daktari lakini hajapata matibabu kutokana na hela.
Tatizo ni pesa?
Eh.
Shilingi ngapi?
30,000 ndio nimekuja kukufuata ili unipatie nimrudishe.
Sasa hapa mimi sina hata shilingi 100. Cha kufanya ngoja mimi nitoke nikapambane nikuletee ile ili umpeleke mtoto hospitalini.
Basi usichelewe maana amepandisha joto.
Sawa. Wewe naenda nikirudi nitakuambia mimba na nani. La sivyo.
Basi usichelewe. Unaniangalia? Yaani hili halijaisha. Twende ndani ukaniambie mimba ni ya nani.
Wa vipi?
Alafu mjomba unajua unazingua. Muda wote nakusubiria sisi tu hapa.
Sikilizeni wanangu, sawa? Kama ile ishaingia hapo, sawa? Tugawaneni pasi kwa pasu. Alafu mimi nitoke chapo niende kiom fast kwa mazingira kaeke sawa. Alafu mimi turudi kupige kazi. Au mnaonaje mwanangu?
Wewe mjomba unaongea nini wewe? Wewe unachukulia si poa au sio? Unataka tukugee hela hapo pita zako hivi au sio? Hapa tutoi kitu mpaka kazi ifanyike kwanza kama vipi?
Okay sawa. Chise uko wapi?
Oa kila kitu kiko sawa hapa sisi tu kama vipi?
Oya, mwana ataweza kazi kweli huyu?
Oa huyu mwanangu kazi kazi babu. Hapa yenyewe ukimstua tu huyo kazi kazi hapa mwendo mwendo si unajua?
Wewe. Mida ya kazi mwanangu, sio mida ya kujidunga.
Nisikilize kwa makini wewe. Naomba usije kunitaja juu ya hili. Yaani nisisikie kwa mtu yoyote yule. Umenielewa?
Sasa Sam, nimtaje nani mimi? Na wewe ndio ulionipa hii mimba.
Koma wewe. Tena ukome kuniita Sam. Mimi ni mjomba. Sawa? Narudia tena. Nisisikie kwa mtu yoyote. Na siku nikisikia nitakuja kufanya kitu ambacho utakuja kujutia kwenye maisha yako wewe. Pumbavu. Alafu kufika hapa kwangu nasema hivi, iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa? Pumbavu.
Mbona unataka kunitia kwenye majaribu? Sasa nimtaje nani mimi? Mungu wangu, najuta mimi.
Naomba unisikilize kwa umakini. Kuanzia sasa nataka umfate Sheki na umwambie wewe ndio uliompa mimba Sharifa, na ole wako usifanye hivyo, utanitambua mimi ndio Umi Subiani.
Hey, madam vipi? Nipo nje kwako hapa. Ah, sawa basi nakusubiri.
Kil, nataka ukaimalize hii vita kati ya Festo na Mama Ibra.
Kwa nini tusianze na rafiki yangu Rafa? Kwa sababu sijui huko alipo anapitia maisha magumu kiasi gani au anateseka kiasi gani.
Rafa bado tunasubiri siku ya 31. Watakapomwachia utaenda kumpa ulinzi.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Kwa hiyo nikaanza na nani kati ya Festo na Maibra?
Kaanze na Festo, ataleta maafa.
Sawa. Ah, hapana madam. Twende madam.
Washiki, mwacha mtoto!
Kama hivyo wenyewe wazee bana. Sisi mambo sasa hivi hatuyawezi bana. Nyinyi mnakula chumvi nyingi.
Maisha yenyewe vijana mnayachezea. Lakini hata mimi nami nilikuwa huko huko. Sasa hivi sisi kwa wazee kama sisi tumeshika kazi moja tu. Kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo.
Lakini bana vijana sasa hivi hatutaki kulima, tunataka tukae vijiweni tu na nini, lakini kilimo ndio uti wa mgongo bana. Sasa hivi vijana bana, ukiambia mambo ya shamba hataki. Mara Rashma, njoo mara moja.
Marahaba.
Bili kidogo mzee wangu. Tena kuna daftari.
Sawa.
Na.
Unamjua yule binti?
Ndio namjua. Ni mwanangu yule.
Mwanao?
Ndio ni mwanangu yule.
Mimi najua yule mtoto ni mtoto wa Shauri.
Ni kweli ni mtoto wa Shauri, lakini mama yake na yule mtoto nilimpaga ujauzito. Ujauzito nikaukataa mpaka akajifungua yule mtoto. Mtoto pia nikamkataa. Lakini nipo kwenye taratibu za kumfuatilia yule mtoto. Na mimi nitampata tu.
Sasa kijana wangu nataka nikuelekeze.
Hatua unazozifanya za kumsaidia mtoto wako, mtoto yule mitaani kama hivi njiani unapokutana na unampa hela, sio njia sahihi. Mimi niko kwenye shirika la World Vision. Kazi yetu kubwa kwenye shirika ni kusimamia haki za watoto. Hapa nilipo na bado na haki hata kukuchukulia hatua, kwa sababu sijui hilo, sijui. Kwa hiyo hizi njia unazofanya sio sahihi, zitakupa matatizo. Mimi nakufahamu, lakini wengine hawakufahamu. Sasa yule asiyekufahamu anaweza kukuchukulia hatua, anaweza kujua labda ni msichana wako. Maana siku hizi vijana mnafanya vitu vya ajabu ambavyo dunia pia tunashangaa, vitu ambavyo enzi yetu ilikuwa havipo, nyinyi mnavifanya. Kwa hiyo hii ni hatari kwa usalama wako pia. Vijana mnachezea sana ujana. Inawezekana mtoto akawa ndio yule mmoja, utapata shida. Yule mtoto yuko shule ya msingi, anakutakia aende sekondari, aende high school, aende chuo. Kwa hiyo utaratibu unabidi ufuate kuanzia sasa ili umhudumie kwa amani.
Basi sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa. Mimi naamini haitajitokeza tena. Nitafuata ulivyonielekeza mzee wangu.
Yaani umevua mpango wetu, alafu unataka kutufuatilia. Kumbuka kuwa mimi sikuogopi. Ila nimeepusha jamii inayotuzunguka isitambue dhamira yangu ni nini. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Mipango nimevuruga, naendelea kuvuruga na huwezi kunifanya chochote kile.
Okay, sawa.
Nitakutafuta.
Yaani shoga yangu, hivi unamwonaje Kili? Kili ana kiherehere, Kili ninavyomtamani na akiingia kwenye 18 zangu yani. Hey.
Ni mwenye simpendi yule, yani simpendi, angejua mimi simpendi.
Wala wewe umpendi kama mimi. Yaani mimi nimemchukia. Hey. Nimemchukia kweli yani.
Hodi.
Karibu mama.
Raha.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Asante. Mbona tangu jana hujaniletea majibu?
Yaani mama, huwezi amini hajarudi na jana ni sijalala hata kwa mawazo yani.
Ondoa shaka mwanangu. Rafa ameenda Mombasa kikazi.
Kikazi? Hizo taarifa umepewa na nani mama?
Nimeambiwa na Kili, ila usimweleze chochote Kili kuhusu Rafa.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya, ngoja niende.
Ah, karibu.
Yaani nimeogopa.
Acha.
Inawezekana Kili hajamwambia mama yake Rafa.
Nitakuwa kweli hajamwambia. Maana kama ingekuwa akamwambia, angekuja na moto hapa. Mimi mwenyewe nikajua anakuja na moto hapa. Afadhali sio hata ingekuwaje. Angekuja na moto huo.
Yaani.
Bora pia hajamwambia maana
Yaani nimeogopa kweli.
Wewe acha tu yani.
Bana vipi?
Safi kwema.
Safi sawa.
Safi vipi utokako?
Nashukuru.
Karibu.
Shukrani kaka. Mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Wale watu ambao umewatuma kwa ajili ya kumteka Ibra wastopishe mara moja, kwa sababu usije ukaingia katika mikono ya polisi. Iko kitu ambacho Wao wanakifanya tayari jamii nzima inakitambua.
Kwanza mimi sina mtoto ambaye anaitwa Ibra. Na kwanza alikuambia kama nimetuma watu wa kumteka Ibra ni nani?
Festo, wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mapenzi ni sawa sawa na kikohozi. Sisi binadamu tunatofautiana upeo, akili na maarifa. Mimi nafahamu kila kitu kuwa Ibra wewe ni mtoto wako na sio mtoto wa Rafa, na ulishaenda kumfata ukakataliwa, sio?
Habari saizi?
Salama tu, kwema.
Kwa hiyo mtoto wa jambo?
Jambo.
Naomba nimshike mwanangu. Mama Ibra. Mwanangu lakini naomba nimshike hata kidogo basi.
Naomba ukome, mtoto sio wako. Mtoto ni wa Rafa.
Okay, sawa. Nilichokuitia hapa namtaka mwanangu tu mimi.
Mtoto wako. Uso mwanao. Mtoto ni wa Rafa ujue. Naomba ukae mbali na mimi.
Mama Ibra. Hivi unakumbuka nilikuchukulia simu? Kisirisiri, ilimradi tu yeye na kutumia matumizi ya kila mwisho wa mwezi. Ilimradi mwanangu tu asiteseke. Unalikumbuka hilo?
Sasa nisikilize nikwambie. Wewe ni sawa sawa na mkulima ambaye umepanda mbegu kwenye shamba la mtu. Alafu baadaye wajipendekeza kupalilia mazao yaliyokuwa kwenye shamba lile. Je, unatarajia kuvuna? Jibu ni hapana. Nadhani umenielewa.
Mama Ibra, nitafanya chochote kile ilimradi nimpate mwanangu.
Jaribu kukifanya kile unachotaka kukifanya. Halafu utanijua mimi ni nani.
Usinitishe bana. Wewe mpumbavu nini?
Mimi ni hayo tu ndugu yangu. Ila ukimtaka mwanao Ibra kihalali nitafute. Uwe na siku njema.
Pasa!
Magongo, nilisema kwenye dili zangu sihitaji watu wazembe. Ona sasa, Mapoto yuko wapi? Chuso yuko wapi? Yule jamaa mwingine yuko wapi? Ndani yenu kuna msaliti.
Ah, kiongozi hapana, namna kitu kama hicho.
Magongo, kuanzia sasa nyinyi ni wanted. Naomba mtoke ndani ya huu mji. Sasa basi, ole wenu mtu akamatwe na anitaje, mtanijua mimi ni nani.
Ah, kiongozi, fosi hata kalume hapo nikachepe maana nalosto kinyama.
Magongo, tutaenda sawa ukiacha hayo madawa yako. Sawa? Tumeelewana?
Baridi
Kwa sababu hayo madawa unayovuta yanakupunguzia nguvu kabisa. Na mimi siwezi kufanya kazi na watu ambao hawako ngangali kwenye kazi zangu. Nahitaji mtu uwe ngangali, uwe na nguvu za kutosha. Tutafanya kazi sawa sawa. Naomba uondoke.
Sawa kiongozi. Kwa hiyo vipi kiongozi?
Nitakutafuta.
Aliona mkanda mtu hapa.
Tamkanda nani babu, kila siku yako ndo hayo hayo.
Oh, utaona.
Hicho hapo chuma.
Baba. Sio yeye, tunaye stop. Cheza baba.
Leo anagongwa mtu.
Oya alafu, oya jamani. Hebu tuacheni utani jamani.
Kuna nini baba? Ukisikia tunamaliza yani unaanza sela. Kuna nini tena?
Kila napopita huko maskani yani Kili mara sijui amefanya matukio ya ajabu Kili, yani tatizo nini huko ni maskani huko?
Yaani ni kweli unachokizungumzia. Yaani Kili amekuwa gumzo kubwa sana hapo mtaani kwa sababu amefanya tukio moja tu kubwa la hatari.
Baba, hilo tukio kubwa mnalosikia Kili kalipiga ni watoto wawili waliopotea kwa mazingira ya kutatanisha. Kawarudisha yule jamaa, sijui ana mizimu ya kwao, sijui ni majini, sasa sijui ni mashetani, hata sielewi. Maana hakuwa hivyo, tumeishi naye miaka mingi hapa. Sijai kusikia wala kuona, lakini baba, mke wa nani huyu? Mke wa nani wa bwana Rafa yule? Ah.
Nani hatari?
Sijui kalisi kwao yule. Ila baba Kili anapita na ukali yani. Kumbe hata kwenye kuoga huko tulikuwa tukienda mtoni kuoga huko.
Oh.
Tunaoga nao baba.
Ah. Kabisa.
Yote hayo tumeyajua baba, huyu mwanaume katua yani acha apite nao wala. Ila mwaka huu anayekufa afe. Wachawi tumewachoka. Mimi mwenyewe nikilala na mke wangu nikiamka baba, sio mimi.
Unaramba tu babu.
Oh, umetuotea nini?
Leo
Shoga yangu, ana taarifa gani hapa kijijini?
Nina taarifa gani mimi? Sina lolote nalojua.
Kweli.
Kweli.
Hapa napokuambia shoga yangu, Sharifa na Zuena wameonekana.
Wameonekana?
Ndio. Ila sasa cha kushangaza, Sharifa mimba hiyo shoga yangu kama mtungi wa gesi. Mbona mimba?
Ila shoga yangu, mwenzako ukinyolewa na wewe itia maji. Sasa waendelea na huyo Kili wako. Kitakachokukuta mimi sipo.
Shoga yangu, yani kusikilie bora unyamaze tu. Maana hata ukiniambia mimi Kili siachani naye ngo upo.
Ah, wewe?
Basi sawa shoga yangu. Baadaye hata niwe nyumbani kwanza.
Ah, poa mwaya.
Haya.
Karibu. Karibu bwana Fumbwe.
Vipi mkuu?
Ah, safi kwema.
Kwema siku.
Safi.
Mkuu, nimekuja hapa kwa ushauri. Yule kijana wa Mganga Kibwagilo yule ni kabizi. Nimeona nimlete ukae naye wewe mwenyewe. Maana Kili asije kaja kamchukua. Mkuu, wale vijana wawili ambao kunaishi na wewe hapa tayari wameshachukuliwa na Kili. Je, mimi ni nani? Mkuu, sitaki lawama.
Unasemaje? Hivyo hivyo nkulipilikanila malovela kulo utongolodile pano. Pilikanila Fumbwe. Ane malovela ako nani kakuelewa. Nangu hapa ungulembe nangu hapa unguyauli malovela Kili. Ike kijakazi. Ndigwa.
Ndio mkuu.
We mtoto wa kiume wewe. Alafu kwanza huo niliokupa mimi ni mtihani mmoja, ni mdogo tu huo. Unaanza kuanyamnya kumbwela mbwela. We ni bwege nini? Achino chihuva, achi chihokoli. Cha kupilili vinu. Wako ni mwana nanume. Mwana nanume akayopo uyavi. Sasa basi, yule kijakazi utakaa naye wewe. Na ole wako aje kupotea, nitadili na wewe. Sijui umenielewa vizuri?
Mkuu, mimi nakuhakikishia nitamlinda kadri ya uwezo wangu.
Sawa.
Sawa mkuu, nimekusikia.
Wewe nenda zako. Ah. Huyu Kili anataka kunichanganya kichwa sana yani. Yaani hapana akangoma iti nani kisu yani na kwangu tende chani yani. Eh? Kutende chani.
Ava vanu vangumale nani nani? Akukumaite sana eh? Au hujui uchawi wa radi ya anga eh? Sasa kwa taarifa yake Kili atapoingia na anapotoka mimi naye. Asinifanye mimi kama ni mjinga. Sitoweza kukubali hata siku moja. Mbavu sana.